Karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli hii pendwa, nikiwa leo na kuangazia mambo kadhaa wa kadha, mambo matano muhimu ambayo unaweza kuishi nayo katika maisha na yakaweza kukujengea msingi bora katika maisha. Na siku zote tunakuwa tukitenda mambo fulani na baadaye tunajutia na kuona kwamba sisi tulichokifanya si bora ama ni kitu ambacho kinatujalia au kinatupelekea kuwa na huzuni ya yale tunayoyafanya. La hasha, bali tunapaswa kuwa na tumaini fulani, ama kupitia maneno haya ama kupitia vitu hivi vitano nilivyokuandalia siku ya leo, jaribu kupata support ama encouragement ya kile kitu ambacho umekuwa ukiishi nacho katika maisha na kikakupa msingi bora na imara. Daima siku zote ukitenda wema na mtu akajibu kwa ubaya, usikate tamaa na kujiona kuwa wewe labda ni jambo baya sana kwako. Hapana. Mtu anapojibu kwa ubaya baada ya kumtendea jambo jema, mkabidhi Mungu naye atalipa wema wako, na wala usilipe kisasi. Na hiyo ndiyo hekima bora kabisa katika maisha yako. Ukitenda wema mtu akajibu kwa ubaya, wewe jaribu kumkabidhi Mungu, wema wako utalipwa maradufu ya kile ambacho unakifanya. Na pia jambo la pili, kuna mawazo ya kushirikisha mtu. Unapojaribu kushirikisha mtu mawazo yako ama kile unachofikiria, jitahidi sana kuangalia kwamba hichi ninapomshirikisha mtu fulani, je, kinaleta nguvu gani ama kitakuwa na taswira gani? Kwa sababu unaweza ukamshirikisha mtu jambo na hatimaye likaja likakuletea aibu kwa watu. Na wakati mwingine pia inapelekea mtu kusoma udhaifu wako. Na hivyo unapojaribu kushare ama kumshirikisha mtu jambo fulani, jitahidi sana kuangalia ni mtu wa namna gani anayemshirikisha jambo hilo. Na ikiwezekana kabisa baadhi ya mambo jaribu kutafakari mwenyewe binafsi ndani ya nafsi yako, ukimkabidhi Mungu pekee ambaye ndiye aonaye sirini. Na yeye sidhani kama Mungu anaweza akatoa siri kwa mtu kwamba umemshirikisha jambo fulani, na ndiye msingi imara zaidi wa mawazo yetu, kwamba tunapaswa kuangalia kwamba ninataka kufanya jambo fulani. Je, kwanza kabisa inabidi ufikirie ndani ya akili yako, ujaribu kutathmini, usali, umuombe Mungu ajaribu kukuonyesha na kukuangazia zaidi kabla hata ya kuifikisha kwa jirani yako. Lakini ni vyema vile vile kushare na watu, lakini angalia ni kitu gani ambacho unashare nacho. Kitu kingine kwenye maisha, usiumie sana vile unapoanguka. Unapoanguka usiumie wala kujutia. Jaribu ama bali tafakari ni mara ngapi umesimama baada ya kuanguka. Yaani unapoanguka usikate tamaa. Hata Yesu mwenyewe alipokuwa msalabani alianguka na kusimama. Kwa hiyo jaribu kuangalia ni mara ngapi umesimama baada ya kuanguka, na hivyo jipe matumaini, endelea na safari, ndipo mambo yatazidi kwenda mura mura. Kitu kingine, penda kusimama katika nafasi ya ukweli, na ndipo sasa utapata uhuru na amani. Penda kusimama katika nafasi ya ukweli, usipende njia za ujanja ujanja ama giza giza vile kwamba unajificha ficha kitu fulani na nini. Huwezi ukawa na amani, huwezi ukawa na uhuru. Daima utabaki kuwa katika majonzi, utabaki kuwa katika ile unyonge na udhaifu, kwa sababu unakuwa hauna uhuru kwa sababu ya ile kushindwa kuwa mkweli na mwazi. Na ndani ya hekima kuna nguvu kubwa sana. Jitahidi sana kutumia hekima katika mambo yetu na masuala yetu, ili tupate kuwa na nguvu ya kuweza kuhimili mambo kadha wa kadha. Kiukweli jambo la mwisho, heri kuishi maisha mafupi yenye haki na ukarimu kuliko kuishi maisha marefu yenye dhuluma, ukatili, wivu na kutokuwa na msaada kwa wengine. Kabisa. Ni heri uishi miaka miwili yenye kumpendeza Mungu na kuwapendeza wanadamu. Na nikisema kuwapendeza wanadamu, simaanishi kwamba ufanye kile mwanadamu anataka, bali fanya kile Mungu anataka. Hata mwanadamu akikuchukia, hiyo si kitu, kwa sababu tunachokifanya hapa duniani ni kumpendeza Mungu na kumtumikia ili baadaye tufike mbinguni.
Ukifanya kitu kwa maslahi ya mwanadamu ama ili mwanadamu afurahie, tafadhali angalia baadaye utakuwa katika nafasi gani baada ya maisha yako duniani. Hivyo unapaswa kuandaa maisha yako katika haki, hekima na uaminifu mkubwa zaidi katika kuwatendea watu wengine vizuri, ili utakavyoulizwa siku moja na Mungu baadaye kwamba nalikuwa uchi kunivika, nalikuwa katika hali fulani kunifanyia hivi, nalikuwa na kiu kuninywesha na vitu vingine kama hivyo, tusibaki kumbwela. Asante sana, nikushukuru bali nikutakie kila la heri na karibu katika kipindi kitakachofuata. Asante sana.